Bila shaka utakuwa ni mzima tena buheri wa afya wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV, ikiwa basi ni siku njema kabisa, lakini pia nipende kusema tu heri ya siku ya wafanyabiashara duniani, naizungumzia Saba Saba, kama ambavyo tunaisherehekea kwa siku hiyo ya leo. Hongera sana kwa wewe mfanyabiashara duniani. Dream Online TV tayari nimefumbata habari, Sports Lady Rehema Kavishe, na niko na habari hapa kuhusiana na Mkenya Harrison Mwendwa. Ilikuwa vipi? Nilikuletea taarifa kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kutua Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Simba Sport Club. Sasa mrejesho wa kile ambacho nilikuletea hapa ni huu hapa kama ifuatavyo, ambapo unaambiwa kwamba winga wa Kabwe Warriors Mkenya Harrison Mwendwa amerudi kwao Kenya bila kusaini Simba Sport Club baada ya kutofikia mwafaka, huku ikielezwa kwamba uongozi umeamua kuachana na dili hilo kimya kimya baada ya kufanya tathmini ya kina. Mwendwa aliwasili nchini wiki iliyopita kwa ajili ya kukamilisha dili lake na Simba Sports Club iliyoonyesha nia ya kumhitaji tangu dirisha dogo la usajili msimu huu. Mwendwa alitarajiwa kukamilisha dili hilo na haraka kurudi kwao Jumapili, ila mambo yalikuwa tofauti na vile ambavyo ilitegemewa mara baada ya kufika nchini, huku akikumbana na kejeli kibao za mashabiki mitandaoni. Iko hivi, Mwendwa akiwa sambamba na wakala wake walifanya mazungumzo na Simba Sport Club kama walivyokubaliana awali hadi kumleta nchini, ila hawakufikia mwafaka, na inaelezwa sababu kubwa ni mabosi wa timu hiyo kugawanyika, kwani wengi wao hawajaridhishwa na kiwango chake kwa sasa na hata mwitikio wa mashabiki wa Simba Sport Club kwenye mitandao ya kijamii. Mwendwa alisema amerudi kwao kuendelea na mapumziko baada ya kushindwa kukubaliana na Simba Sport Club kama alivyotegemewa ama ilivyokuwa imetegemewa awali. Mwendwa anatajwa pia kufanya mazungumzo na Singida Big Stars ambao wamepanda daraja kucheza ligi kuu. Hata hivyo, alisema suala la usajili wake kwa sasa anamwachia wakala wake. Ofisa mtendaji mkuu wa Singida Big Boys, Muhibu Kano alisema kwenye familia yake hawajamsajili Mwendwa. Hicho ndicho kitu ambacho nimeona nikuletee, kama ambavyo nilikwambia nitakuletea mrejesho wa kile ambacho nilikusogezea kuhusiana na habari hii ya Harrison Mwendwa kutokea pale Warriors. Sasa nikasema sio vibaya nikikuletea kile kilichotokea. Kwa hivyo tayari wamekwisha kushindwana na habari yake ndiyo imeweza kuishia hapa. Nikaona sio vibaya kukuletea wewe mdau, mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa Dream Online TV popote pale unapokuwa unapatikana. Acha maoni yako kwa kile ambacho nimekusogezea hapa, lakini pia usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare habari zetu pale tu unapokuwa umezipata. Jina langu ni Rehema Kavishe.